Kina mama wa Kiislamu, sasa hivi kansa imekuwa ni nyingi kwa wanawake. Kuna kansa ya matiti, kuna kansa ya mlango wa kizazi, kuna kansa ya ngozi. Mwanamke jinsi alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwili wake ni tofauti na mwanamume. Mwanamke mwili wake unakuwa ni body fats, sehemu kubwa ya mwili wa mwanamke umefunikwa na mafuta, na yale mafuta yana kazi maalum. Kazi ya kwanza ya yale mafuta atakapobeba ujauzito ni kuutanua ule mwili wa mwanamke, ili ndani ya mwili wa mwanamke aweze kukaa mtu mwingine. Mwanamume yeye mwili wake unakuwa ni pure muscles, umefunikwa na misuli, ni mgumu kwa ajili ya kazi ngumu kama vile kuvunja mawe. Ingawa leo watu wanaambiwa 50 kwa 50, 50 kwa 50 bwana. Ikiwa mwanamume anaendesha semi trailer, basi na mwanamke naye aendeshe semi trailer. Mwili wa mwanamke ni tofauti na mwanamume. Mwanamume yeye ni pure muscles, mwili wake umefunikwa na misuli kwa ajili ya kazi ngumu, na mwanamke yeye anakuwa ni body fats, mwili wake umefunikwa na mafuta. Hata kama ataendesha hilo semi trailer, amepakia makontena, anapeleka Zambia, anapeleka Kongo, akafika Mbeya, anaingia yule mwanamke kwenye ada zake, lile semi trailer aendeshi tena. Zinapokaribia tu zile ada zake, kuingia katika ada zake, mwili unabadilika, anajihisi anaumwa, tumbo linamuuma, ule ufanisi wa kazi haupo tena kwa mwanamke. Sasa hiyo 50 kwa 50 inatoka wapi? Yale mafuta kazi yake ya kwanza kuutanua mwili wa mwanamke, atakapobeba ujauzito aweze kukaa mtu mule ndani ya mwili wake. Kazi ya tatu ya yale mafuta yanahitajika katika kiwanda cha kutengeneza maziwa ya mtoto ndani ya mwili wa mwanamke. Maziwa yanatengenezwa wapi? Ndani ya mwili wa mwanamke yanatengenezwa katika mamalia glands. Hapo ndipo yanapotengenezwa maziwa. Yale mafuta nayo pia yanahitajika yapelekwe kule kiwandani ndani ya mwili wa mama ili yakatengenezwe maziwa ya mtoto. Lakini yale mafuta wamekuja kujua wanasayansi katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, Canadian Association of Anatomists, chini ya daktari bingwa wa mambo ya embryology and anatomy Professor Keith Moore, wamekuja kujua ya kwamba yale mafuta yaliyopo ndani ya mwili wa mwanamke yana tabia ya kuabsorb, kunyonya mionzi ya jua ya aina ya ultraviolet rays, infrared rays na x-rays. Yale mafuta yanavuta, yananyonya ile mionzi ya jua, inamuingia mwanamke katika mwili wake. Yakiingia ndani ya mwili wake, kuna kitu pale kinaitwa carcinogenic, anapata kansa sasa ya ngozi. Wamekuja kujua sasa hivi kwamba vazi la hijabu ya kisheria ya mwanamke wa Kiislamu kama ilivyofundishwa katika Uislamu inakuwa ni kinga ya kumkinga yule mwanamke sasa asipate ile mionzi ya jua isiingie ndani ya mwili wake. Anapokuja Na angalia, wamerudi kule kule kwenye Uislamu, kwenye fiqh ya Kiislamu. Wanasema kwamba lile vazi latakiwa liwe pana, lisionyeshe shepu yake yule mwanamke, liwe pana ndio linafanya kazi. Sasa atakapokuwa yule mwanamke amejifunika kisheria inavyotakikana, ikaangushwa ule ushungi wake katika kifua chake na nyuma ya kule ya mgongo wake, mikono yake ikawa iko ndani, amevaa na ile nguo yake ya ndani, lile baibui la ndani amevaa, ule mtandio wake ule ukaja ukafunika kuanzia kichwani kwake mpaka mgongoni kwake na kwenye kifua chake. Akishavaa hivyo, ile mionzi ya jua inapokuja ya aina ya ultraviolet rays, infrared rays na x-rays inapopiga katika nguo yake, mambo yanabadilika. Ile mionzi inakuwa ni dawa kwake mwanamke, inakwenda kuipika ngozi yake, inakuwa soft kabisa, inakuwa laini kabisa, na anakuwa na rangi moja tu tokea utosini mpaka nyayoni, tofauti na yule mwanamke ambaye mgongo wazi, kifua wazi, akipigwa na ile mionzi ya jua, zile sehemu ambazo nguo haijafika kunakuwa ni kweusi, kule ilikopita nguo ndo kutakuwa kweupe. Utakuta mwanamke huyu anakuwa hapendezi, anakuwa na rangi mbili, anakuwa havutii. Lakini mwanamke mwenye kujistiri kikweli kweli kabisa, ngozi yake atakapozitoa zile nguo zake kumtolea yule mwenza wake, kunakuwa na stimulation, kunakuwa na msisimko katika macho ya mwanamume atakapoiangalia ile ngozi, kunakuwa na mvuto. Hapa sasa kiwango cha joto pia katika mwili wa mwanamke kinaongezeka. Mtu wa kawaida asiyeumwa anakuwa na nyuzi joto 37, lakini mwanamke mwenye kujistiri kiwango cha joto kinaongezeka. Mwenza wake akimwegemea, lile joto linampa stimulation iliyokuwa kubwa, anakuwa na ile hali ya kurejea rejea kula lile tunda. Katika tafiti za sasa ndio wamekuja kujua kwamba kumbe vazi la hijabu la kisheria la mwanamke wa Kiislamu inakuwa pia ni dawa kuongeza nguvu za kiume za yule mume. Hizi ni katika tafiti za sasa, na ile stimulation inakuwa ni kubwa, msisimko kwa mume, na jinsi mume atakavyoiangalia ile ngozi ya mkewe inapikika, inakuwa ina mvuto wa hali ya juu sana, na anakuwa na rangi moja tu. Hizi ni katika tafiti za sasa. Kwa hiyo akina mama wa Kiislamu mutembee kifua mbele. Nilipokuwa Iringa siku moja katika redio Kiblatain nafanya kipindi pale cha dini ya Kiislamu, nikalizungumza hili, nikapigiwa simu na mwanamke ambaye sio Muislamu, akaniuliza, ambia shekhe, mimi ni daktari, kumbe ni hivi ulivyozungumza ni hivyo, ni hivyo, ni sahihi kabisa kwamba mwanamke mwili wake una absorb, unanyonya ile mionzi ya jua ya aina ya ultraviolet rays na infrared rays, na anapokuwa amejifunika vizuri, amestiri mwili wake, ile mionzi haingii, inakuwa kwake ni dawa. Akaniuliza, shekhe, sasa mimi sio Muislamu, ni Mkristo, lakini mimi ni daktari, je, naruhusiwa kuvaa vazi hilo? Nikamwambia unaruhusiwa. Baada ya mwezi mmoja napigiwa simu, naambiwa ameslimu. Uislamu ni mzuri. Uislamu ule tunaubomoa sisi wenyewe Waislamu. Jana nimezungumza na walimu wanafunzi wa madrasa, nimezungumza haya na kulikuwa na wakina dada pale wapo, wakina mama wapo pale, na wakaniambia shekhe, tunashukuru kwa kutufahamisha. Manake leo mtu anaona kwamba eti mwanamke Kumfunika funika ni kumuonea, kumnyima haki zake. Uislamu eti umemkandamiza mwanamke, kama yule mwanamke aliyeslimu kule Ulaya, magazeti yote yakamshambulia ya kwamba sasa hivi atakosa haki zake, atakosa kucheza densi, akachanganyika na wanaume akakumbatiwa, atakosa kuvaa miniskirt, ili kuonyesha ule Uislamu kwamba sio kitu cha maana, ni kitu kilichokuwa cha hovyo. Akina mama wa Kiislamu sasa hivi watu wanaurejea Uislamu, wanautazama Uislamu, wakati sisi wenyewe Waislamu tunaukimbia Uislamu, wasiokuwa Waislamu wanaukimbilia Uislamu kutokana na mafundisho ya dini ya Kiislamu katika maisha ya ndoa ya mume na mke, jinsi Uislamu ulivyofundisha, nafasi aliyopewa mwanamke katika Uislamu. Wao wanasema kwamba Uislamu umemkandamiza mwanamke, umemuonea mwanamke, umemdhulumu mwanamke. Kumuendeleza mwanamke ndio hivyo, kumchukua mwanamke chupi na sidiria akapitishwa katika Miss World au Miss Tanzania, wanaume wamekaa pale katika meza, wakapita eti na vazi la ufukweni, chupi na sidiria, huku sio kumdhalilisha mwanamke, lakini mwanamke mwenyewe na yeye amekubali kudhalilika. Ndiyo maana mwanamke sasa hivi ameteremka kuwa chini kabisa. Wasiokuwa Waislamu mwanamke wamemdunisha, ile thamani ya mwanamke haipo sasa hivi, na kwa kuwa wameikubali wenyewe wanawake ile thamani yao kuiporomosha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaachia. Hii ni adhaba. Hebu katika jiji kama la Dar es Salaam, hebu nenda kaangalie tu pale katikati Kariakoo, inavyojulikana kama chakula kinapikwa mahali kinauzwa, yule anayekihitaji kile chakula ndiyo anakwenda pale mahali panapouzwa chakula akakaa kala. Lakini sasa hivi sio hivyo, yule mwanamke ndio apite sasa kuchukua oda. Zile safari anazokwenda kutwa mzima, amebeba huku supu, chai, maji ya kunywa, nini nini, anampelekea yule mlaji, ndo anapelekewa. Ile ni adhaba. Ile nafasi yao aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameikataa. Alafu na wale wenyewe wanaokwenda kule kupelekewa kile chakula hawana Uislamu. Nimeshuhudia binti wa Kiislamu amefika pale, mimi niko dukani nanunua vitu, nimekuja kuchukua oda, nikuleteni nini na nini. Kijana mmoja anamshika yule binti kifua chake, yule binti anamwambia mimi sitaki, anamwambia toka basi na chai yako peleka huko. Yule binti akarudi chini. Nikamuonya yule kijana, kama wewe ni Muislamu muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, musiwadhalilishe hawa wanawake. Uislamu umemtukuza mwanamke. Kwa hiyo sasa hivi nikifanya hii darsa kwa njia ya redio au televisheni, nikalizungumza lile vazi la mwanamke wa Kiislamu, faida zake, wasiokuwa Waislamu wanawake wananiuliza, shekhe, sisi sio Waislamu, je, tunaruhusiwa kuvaa? Nawaambia kwamba munaruhusiwa kuvaa. Huu ndio Uislamu. Kansa zimekuwa nyingi, kansa ya ngozi, kansa ya mlango wa kizazi, Kansa ya matiti. Uislamu umekuja kuelekeza pia kwamba mwanamke amnyonyeshe mwanawe maziwa yake miaka 2 kamili. Walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa, na wazazi wanawake waliozaa wawanyonyeshe watoto wao maziwa yao, sio ya kopo, wawanyonyeshe watoto wao maziwa yao kwa muda wa miaka 2 iliyokuwa kamili. Liman arada an yutimma radhaa, kwa mwenye kutaka kutimiza malezi yaliyokuwa bora. Qur'ani sura ya 2 aya 233. Maneno haya yalisemwa karne ya 7. Toka yamesemwa maneno haya mpaka leo ni miaka 1400, karne 14 zimetimia. Kuanzia mwaka 1940 mpaka 1960 mataifa ya Ulaya, Amerika, Asia na Afrika waliendesha kampeni kubwa kabisa duniani ya kwamba maziwa ya kopo ndiyo bora kwa mtoto kuliko maziwa ya mama yake. Lakini ghafla mwaka 1970 wakabadilisha mwelekeo, wakasema maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kunyonyeshwa mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Likachukuliwa hilo jambo likaingizwa kwenye kalenda ya Umoja wa Mataifa, kila tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 8 kila mwaka ni wiki ya unyonyeshaji duniani. Jambo hili linasimamiwa na serikali zote dunia mzima, linasimamiwa na Umoja wa Mataifa, linasimamiwa na mataifa yote, linasimamiwa na shirika la afya duniani WHO, linasimamiwa na shirika linaloshughulikia masuala ya watoto UNICEF. Dunia mzima sasa hivi maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kunyonyeshwa mtoto maziwa ya mama yake miaka 2 kamili. Uislamu ulikuwa ndio dini ya kwanza kulisema jambo hili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiye mwanadamu wa kwanza na mtume wa kwanza kulisema jambo hili. Qur'ani ilikuwa ndiyo kitabu cha kwanza kulisema jambo hili. Jambo hili ni la Kiislamu. Uingereza inakuwa ndiyo taifa la kwanza katika mataifa ya Ulaya limekumbwa na utapiamlo. Aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza David Cameron akaunda tume kuchunguza imekuwaje. Uingereza ni moja katika mataifa makubwa duniani kijeshi, kiuchumi, kiteknolojia, kisiasa, kiushawishi. Imekuwaje huko kwamba kumekumbwa na utapia mlo? Ikaundwa tume ikachunguza, ikaja ikaonekana wanawake wa Uingereza wameacha kuwanyonyesha watoto wao maziwa yao, wamekimbilia maziwa ya kopo. Akasimama katika bunge la Uingereza David Cameron akawaambia ya kwamba ili tatizo hili limalizike, jawabu lake ni Qur'ani sura ya 2 aya 233. Wasiokuwa Waislamu wanauelekea Uislamu ili wapate kutatua matatizo yao. Wanaona kabisa kwamba Uislamu ndiyo jibu, Qur'ani ndiyo jibu. Akaambia kwamba wanawake wa Uingereza na dunia mzima, mwanamke amnyonyeshe mwanawe maziwa yake kwa muda wa miaka 2 kamili, kwa mwanamke anayetaka kutimiza malezi yaliyokuwa bora. Maziwa ya mama yana nini? Na kwa nini muda wa kunyonyeshwa mtoto Qur'ani ilisema ni miaka 2? Kwani kuna nini katika miaka 2? Yule mtoto anapokuwa yuko ndani ya tumbo la mama yake, yule mtoto anakuwa ndani ya kitu kinachoitwa membrini, ndio anakuwepo mule mtoto.
Kiswahili tunasema chupa. Anakuwa ndani ya ile chupa yule mtoto. Yule mtoto anakuwa amezungukwa na maji, amniotic fluid. Yale maji kazi yake ni kumzuia yule mtoto asimguse mama na mama asimguse mtoto. Yale maji yanamfanya yule mtoto ajione kama amewekwa hewani tu hapo, hajagusa popote. Yale maji ndiyo yanayomzuia yule mtoto asipate mitikisiko ya nje ya tumbo la mama. Mathalani, kama mama atakuwa anatwanga nafaka, basi atwange tu, ule mtikisiko yule mtoto haupati. Mama analima shamba, ule mtikisiko yule mtoto wala hapati. Mama anapasua kuni, ule mtikisiko yule mtoto wala haupati. Ikiwa mama ameinama hivi anafua, yule mtoto ule muinamo wala hauoni, anajiona amekaa sawa sawa. Yale maji kazi yake ni kumzuia yule mtoto asimguse yule mama na mama asimguse yule mtoto, na kumzuia mtoto na ile mitikisiko ya nje ya tumbo la mama yake asiipate. Mawasiliano ya mama na mtoto pale ni ile kamba yake ya kitovu yule mtoto, umbilical cord, ambayo inatoka kwa mtoto inakwenda kwa mama, na ikifika kwa mama inakwenda kuungana na placenta, lile kondo la nyuma la uzazi. Ndio ile umbilical cord, ile kamba ya kitovu inaungana na ile placenta, na ile placenta inakuwa iko nje ya fuko la uzazi, inakuwa iko nje ya uterus. Ile placenta kazi yake ya kwanza ni kumzuia yule mtoto pale asizunguke anavyotaka yeye yule mtoto, azunguke anavyotaka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka yule mtoto azunguke vipi? Mwenyezi Mungu anataka yule mtoto azunguke kulia kwenda kushoto. Mahujaji huizunguka Alkaaba kulia kwenda kushoto, na yeye anatakiwa hivyo hivyo azunguke kulia kwenda kushoto. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, Mtume anasema kila kinachozalikana kinazaliwa katika maumbile ya asli ya imani ya dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pale anatufu, ibada ya tawafu inafanyika pale, anazungushwa kulia, anapelekwa kushoto. Mahujaji huizunguka Kaaba kulia kwenda kushoto. Dunia ulizunguka jua kulia kwenda kushoto. Mwezi huizunguka dunia kulia kwenda kushoto. Ndiyo mfumo wa dini ya Mwenyezi Mungu. Akishazungushwa anakuja mpaka anafika chini, kichwa kinakuwa kiko chini. Sasa ukimwangalia pale alivyokaa, utamwona kama vile amejikunja na mikono yake kama ameiweka chini na ule uso kama ameufudikiza, anakuwa amesujudu hapa, anasubiria kuzaliwa sasa. Kazi ya pili ya ile placenta ni kumlisha yule mtoto na kumpatia hewa safi ya oxygen na kuzitoa zile taka zake za mwili, haja kubwa na ndogo. Placenta inazichukua inampa mama, mama anazitoa nje na kuitoa ile hewa ya carbon dioxide. Placenta inampa mama, mama anatoa nje. Pale ingekuwa tunajisaidia kwa njia hizi tunazojisaidia huku baada ya kutoka ndani ya matumbo ya mama zetu, pale tungalikaaje? Pangalijaa kinyesi pale na haja ndogo, ungalikaaje pale? Kwa hiyo vitu vyote vile vinapitishwa katika ile kamba ya kitovu. Placenta inachukua inampa mama, mama ndo anatoa nje. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji huo. Yale maji yale amniotic fluid yanayomzuia mtoto asimguse mama na asiione mitikisiko ya nje, Qurani imeyataja katika sura ya 7 Al-A'raf aya ya 189.
Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja, baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, na ile nafsi moja akaiumbia mkewe, ndiye mama yetu Hawa, ili kila mwanamume mmoja apate mkewe, apate utulivu kwake. Anasema falamma taghashaha, zama mume na mke wanapotekeleza ibada ya ndoa, hamalati, anabeba yule mwanamke ujauzito, hamlan, tumeufanya ule ujauzito, khafifan, kuwa ni mwepesi, famarrat bihi, ili yule mama aliyebeba ule ujauzito aweze kutembea nao. Wepesi wa pale ni kwamba yule mtoto hamgusi mama. Kama yule mtoto ingekuwa bila ya yale maji yaliyomzunguka, ingekuwa kama vile njiti za kiberiti katika boksi la kibiriti, ukitikisa zinajigonga kwenye kuta. Mama angaliona tabu. Yale maji ndio yanamzuia yule mtoto, mama yule asiwezi yule mtoto kusogea mbele wala kusogea nyuma, anakuwa amedhibitiwa pale pale. Anapokuja yule mtoto kuzaliwa, madaktari wanapompokea ndo amepasua ile chupa, madaktari wanakata ile kamba ya kitovu, ile umbilical cord inakatwa, wanafunga. Maana yake wanamwambia yule mtoto, sasa hivi basi tena, ule mfumo uliokuwa unautumia ndani kwa kula, kwa kupitishiwa chakula kwenye kitovu, kwa kupata oxygen kupitia kwenye kitovu, kwa kutoa haja kubwa na ndogo kupitishiwa kwenye ile kamba ya kitovu, sasa hivi basi, sasa hivi unatakiwa ule kwa kinywa chako, utoe haja ndogo na kubwa kwa njia hizo tunazotumia, na anatakiwa oxygen aivute kwa pua zake. Kwa mara ya kwanza yule mtoto anapokuja sasa kuivuta hii hewa ya hapa, kwa mara ya kwanza ile hewa inakuwa ni kavu, ikiingia ndani ya mapafu inamtonesha, analia. Kule kulia inakuwa injini mpya imewashwa, imekwisha acha ule mfumo wa ndani, imechukua mfumo wa hapa. Na pale kama yule akulia, madaktari pale wanahangaika, wanampindua pindua, wanamchoma choma sindano ili alie auchukue mfumo huu wa hapa. Tokea siku ya kwanza mtoto anapozaliwa mpaka anatimiza miaka 2, jambo la kwanza, uumbwaji wa ndani ya tumbo la mama yake anakuwa ameumbwa kwa 25% tu. Uumbwaji pale umefanyika kwa 25% tu, ameumbwa pale kwa 25% tu. 75% anakuja kuzipata akiwa nje ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo pale kuna uumbwaji wake wa ndani ya tumbo na kuna uumbwaji wa nje ya tumbo. Pale 25% tu akiwa ndani ya tumbo, ameumbwa kwa 25% tu, hajakamilika. Akizaliwa anazaliwa na idadi ya mifupa inakuwa ni 270 mifupa hesabu yake, lakini akishazaliwa akitoka ndani ya tumbo la mama yake hesabu inapungua, mifupa itakuwa ni 205. Imepungua mifupa 60 na ngapi hapo? 65. Imekwenda wapi? Alipokuwa ndani ya tumbo la mama yake ile mifupa mingine haikuunganishwa, imefanywa kuwa ni mmoja mmoja, ili nini? Aweze kupita katika ile njia anayopita. Thumma sabila yasara, Mwenyezi Mungu anasema kisha tukamfanyia wepesi kupita katika njia iliyokuwa nyembamba kabisa. Ile mifupa inakuja kuunganishwa akiwa nje ya tumbo la mama yake. Ingaliunganishwa ile mifupa akiwa ndani ya tumbo la mama yake, ile njia anayopita apiti.
Angalia uumbaji huo. Thumma sabila yasara, kisha tukamfanyia wepesi kupita katika njia iliyokuwa nyembamba kabisa, akapita. Anapokuja nje ya tumbo la mama yake, kuanzia siku ya kwanza yule mtoto mpaka anatimiza miaka 2, mwili wa mtoto hauna uwezo wa kufanya mambo saba, na mambo hayo yote saba yatatokea ndani ya mwili wake, ndio utaweza kufanya yule mtoto akitimiza miaka 2. Sasa hapa ndipo unapokuja kuona Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, mwili wa mtoto hauna uwezo wa kutengeneza antibodies, wale askari wa kuulinda mwili. Na vile vile mtoto hana uwezo wa kutengeneza white blood cells, zile kinga za mwili, hana uwezo huo. Jambo hili litatokea atakapotimiza miezi 24, miezi 22 mpaka miezi 24 ambayo ndio miaka 2. Anapokuja mbu akamuuma yule mtoto akamwambukiza malaria, hana uwezo wa kutengeneza antibodies, hana uwezo wa kutengeneza white blood cells. Mama anapochukua ziwa lake akamtumbukiza kinywani mwanawe akamnyonyesha, taarifa zote za ndani ya mwili wa mtoto, taarifa zote zinachukuliwa, zinahamishwa, zinapelekwa ndani ya mwili wa mama, zinapelekwa katika pituitary gland, iko chini ya ubongo wa mama. Tezi hii, taarifa pale inapelekwa kwamba mtoto anaumwa, mbu amekuja amemuuma, amemwambukiza malaria, na yeye hana uwezo wa kutengeneza white blood cells wala antibodies. Taarifa inahamishwa pale, inapelekwa katika mamalia glands, katika kiwanda cha kutengeneza maziwa katika mwili wa mtoto wa mama, kwamba taarifa iliyokuja hapa, mtoto ameumwa na mbu, amemwambukiza malaria. Kwa hiyo hapa kinatakiwa watengenezwe white blood cells, zile kinga za mwili katika aina ya CD4, na itengenezwe hapa antibodies, wanaingizwa kwenye maziwa ya mama. Mtoto anaponyonya anawapata maziwa ya namna hii. Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, hata waunganike hawajaweza kutengeneza maziwa ya sampuli kama hii. Ndipo walipofika mahali wakayaacha yao, wakayafuata yale yaliyosemwa na Qur'ani. Jamani, tulikosea kusema kwamba maziwa ya kopo ndiyo bora kwa mtoto. Maziwa yaliyokuwa bora kwa mtoto ni maziwa ya mama yake. Angalia Mwenyezi Mungu uwezo wake. Pia mtoto hana uwezo wa kuyeyusha mafuta mwili wake. Mwili wa mtoto hauna uwezo wa kutengeneza antibodies. Mwili wa mtoto hauna uwezo wa kutengeneza white blood cells. Mwili wa mtoto hauna uwezo wa kutengeneza hormones, vichocheo. Mwili wa mtoto hauna uwezo wa kwenda kufyonza virutubisho katika matumbo na kuvipeleka katika sehemu zinazohitajika katika mwili wake vikatumike katika mpango wa kibiolojia na kikemia. Mambo hayo yote yatatokea atakapotimiza yule mtoto miaka 2, ndio mwili wa mtoto utaweza kuyafanya hayo. Katika kipindi hiki chote anasubiria atimize miaka 2, mahitajio yake yote Mwenyezi Mungu amekwenda kuyaweka ndani ya maziwa ya mama. Ni muhali katika maziwa ya mama kukuta kuna kitu kimepungua au kimezidi au hakipo katika viwango vyake. Kila kitu kipo katika viwango vilivyokuwa sawa. Na pia kuna faida inayopatikana kwa mama anapomnyonyesha mwanawe. 60% mtoto anamkinga mama yake asipate kansa ya matiti. Kansa ya matiti imekuwa ni nyingi kwa wanawake, Hawanyonyeshi wanawake wa sasa, tofauti na wale wanawake wa zamani, mama zetu wale. Kwa nini kuanzia miaka 1980 kurudi kule nyuma ilikuwa tusikie habari ya kansa ya matiti, kansa ya mlango wa kizazi, kansa ya ngozi? Lakini kuanzia miaka 1980 kuja huku 2000 kansa imekuwa ni nyingi. Kwa kiasi hiki kwa leo alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusimame hapa insha Allahu Ta'ala, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukipata wasaa wakati mwingine tutaendelea na darasa letu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.